Hali inaonekana kuwa sio shwari kabisa kwa upande wa MIRIAM CHIRWA baada ya kile ambacho kimeweza kutokea. Hiki ambacho mimi naenda kushare na wewe hapa kinaweza kikakushangaza kwa namna fulani hivi, ikiwa ni situation sasa hivi ambayo uko nayo ama hali aliyonayo sasa hivi MIRIAM CHIRWA, lakini pia moja ya sehemu ambayo watu wengi wamekuwa wakisema kwamba tatizo lilipoanzia. Yaani kiufupi watu wamekuwa wakishare kuhusiana na kile kilichopelekea wazazi wa mwanaume kuanza kumzingua Miriam na kusema kwamba aachane na mtoto wao, ili hali mara ya kwanza kabisa walikuwa wamekubali. Na kama utakuwa ulifuatilia interview ambayo nilikuletea hapa before, basi utakuwa unafahamu kwamba walisema mwanzoni wazazi walikuwa hawana shida kabisa. Sasa shida ilipokuja kuanzia ni hapa ambapo mimi naenda kushare na wewe. Sasa kabla sijakupa hii update, naomba nikukumbushe kuna story nyingi sana nitakuwa nakusogezea hapa. Cha kufanya ili usiweze kukosa video yote ile pale, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Ukiweza mwisho hii video share video iweze kuwafikia watu wengi zaidi, ili nao waweze kufahamu kile ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa kama kawaida tunafahamu kinachoendelea sasa hivi kwa upande wa Miriam, of course ni taarifa mbaya. Licha ya kwamba story sasa hivi ndio imeonekana kujulikana, lakini tukio lilitokea muda mrefu, lakini majibu ya watu mtandaoni na reaction zimekuwa zikimdisappoint sana Miriam, kiasi cha kwamba amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye ukijumlisha na hali yake, hali ya sintofahamu inazidi kuonekana. Ujauzito unamtesa, lakini pia hali sio shwari, yeye mwenyewe pia ni mtu fulani wa kuumwa, mara kwenda hospitalini na vitu kama hivyo, mengi yanazidi kutokea. Sasa tuje kwenye point ambapo issue kubwa hapa ambayo inazungumzwa ni kwamba watu walikuwa wanashindwa kupata connection ya kwamba shida ilianzia wapi, kwa sababu ukisikiliza ile interview ambayo nilikuletea kwenye video iliyopita hapa kwenye channel yetu ya Bongo Vibe, utakuwa ulisikia kwamba alisema kwamba wazazi walikuwa hawana shida kabisa, lakini Miriam akasema kwamba shida ilikuwa kwa upande wake yeye mwenyewe. Lakini this time unakuja kuona kwamba Miriam alikuja akasema baada ya kuachana, Miriam anakuja kusema kwamba tatizo lilikuwa kwa upande wa wazazi, yani wazazi wake na mwanaume waliweza kumkataa Miriam na kusema kwamba ni kama vile hawataki mtoto wao aweze kuwa na Miriam. So watu wakawa wanajiuliza shida iko wapi? Sasa kwa taarifa za chini chini ambazo zinasema ni kwamba shida ilikuja kuanzia baada ya Miriam kuweza kupata ujauzito. Yaani kiufupi inasemekana kwamba wazazi wa mwanaume hawakupendezwa kabisa na kitendo cha Miriam kuweza kubeba ujauzito, na hapo ndipo ambapo walikuja kugeuka kabisa na kumtaka mtoto wao aweze kuachana na MIRIAM CHIRWA. Sasa unaweza kuona hapo ama unaweza kupata point ya kwamba kumbe shida ilikuja kutokea pale ambapo Miriam aliweza kupata ujauzito. Sasa kwa nini Miriam alipata ujauzito kabla hajaoana? Hilo inaweza kuwa ni swali ambalo bila shaka liko ndani ya uwezo wao wenyewe, wanaweza kuwa wanajua. Lakini kiufupi, in case ulikuwa ufahamu, hiyo ndio sababu kubwa, na ni sababu kutokana na yale mengi ambayo yanazungumzwa kutoka kwa watu wa karibu na MIRIAM CHIRWA kwamba issue ni Miriam kuweza kubeba ujauzito, na ndio kilichopelekea mambo kuharibika kabisa na wazazi kuweza kuahirisha kila kitu. Sasa comment yako ni ipi? Tuambie kwenye sehemu ya comment. Mshauri chochote Miriam, anahitaji maombi katika kipindi kigumu. Lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapo chini ya hii video. Unaweza ukashare video ikawafikia watu wengine pia na wao wakapata update kuhusiana na hiki ambacho bila shaka walikuwa hawakifahamu. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Stay na sisi hapa hapa kwa ajili ya kupata updates nyingine kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kina happen.